Washington ina wasiwasi kwamba Moscow inaweza kufikiria kutumia silaha za nyuklia licha ya Kremlin kusema inaziona kama suluhisho la mwisho. Marekani ina wasiwasi sana kwamba Urusi inaweza ikazingatia matumizi ya silaha za nyuklia, na hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje anayemaliza muda wake Antony Blinken, ambaye amesema katika mahojiano na gazeti la Financial Times ambalo limechapishwa Jumamosi ya leo. Maoni yake yalikuja kujibu maswali kuhusu madai ya Moscow ya nyuklia, ambapo anasema inaonekana kimaanisha mabadiliko ambayo ilifanya katika mafundisho yake ya nyuklia mwaka uliopita. Urusi ilitangaza masasisho ya matumizi yake ya silaha za kinyuklia na baada ya majadiliano na waungaji mkono wa nchi za magharibi wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na Marekani, kuhusu iwapo itairuhusu Ukraine kutumia silaha zinazotengenezwa na mataifa ya kigeni kushambulia maeneo ya ndani kabisa mwa taifa la Urusi. Urusi imekuja na kanuni mpya za namna itakavyotumia silaha zake za kinyuklia, jambo ambalo Marekani imepata wasiwasi mkubwa na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa Urusi kuanza kuzitumia silaha zake za kinyuklia katika kipindi cha hivi karibuni kutokana na mashambulizi yanayofanywa na Ukraine kwa kutumia silaha za magharibi zikiwemo zilizotoka nchini Marekani. Bwana Blinken amesema kwamba wasiwasi wao ni katika kipindi ambacho Urusi imeamua kujitoa katika mkataba wa nyuklia. Mnamo Novemba, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliidhinisha mabadiliko ya sheria na kupanua orodha ya masharti ambayo yanaweza kusababisha majibu ya nyuklia. Masasisho hayo yanajumuisha matukio ambapo uchokozi unaofanywa na nchi zisizo za nyuklia au kundi la mataifa yanayoungwa mkono na serikali za nyuklia unaweza kuonekana kama shambulio la pamoja. Hati hiyo, hata hivyo, inaelezea silaha za nyuklia kama hatua kali na ya kulazimishwa na inasisitiza lengo la Moscow kama kuzuia mvutano ambao unaweza kusababisha migogoro ya kijeshi ikiwa ni pamoja na nyuklia. Blinken alisema Washington inaona mabadiliko hayo kama kuongeza hatari za kuongezeka kwa nyuklia. Hata kama uwezekano ulienda kutoka 5 hadi asilimia 15 linapokuja suala la silaha za nyuklia, hakuna kitu kikubwa zaidi, Blinken alisema. Hapo awali alikuwa ameikosoa mipango ya Urusi ya kusasisha mafundisho yake kama ya kutowajibika. Ilipotangazwa kwa mara ya kwanza mwezi Septemba mwaka uliopita, Blinken alidai kuwa China inaweza kuwa imeshawishi Urusi kutumia silaha za kinyuklia. Anasema, tuna sababu ya kuamini kwamba Uchina ilishiriki Urusi na kusema usiende huko, alisema Bwana Blinken. Blinken alipendekeza kwamba China inaweza kuchukua hatua kama hiyo wakati Amerika itakapoishutumu Urusi kwa kupanga kupeleka silaha za nyuklia angani, madai ambayo Moscow ilikanusha kama ni madai ya kuzushwa na kwamba ni hisia zao watu wa magharibi wakiongozwa na Marekani. Moscow ina hazina kubwa zaidi ya silaha za nyuklia duniani. Maafisa wa Urusi wamesema mara kwa mara kwamba wanaona matumizi ya silaha hizo kuwa suluhisho la mwisho. Baada ya sasisho la mafundisho mnamo Novemba, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema Moscow inatetea kwa dhati kufanya kila kitu kuzuia vita vya nyuklia. Aliongeza kuwa silaha za Urusi zimekusudiwa kama njia za kuzuia uchokozi na njia ya kuzuia mzozo wa nyuklia. Ikulu ya Kremlin imesema kwa muda mrefu hata hivyo kwamba mkusanyiko wa kijeshi wa Marekani na kutumwa kwa makombora yenye uwezo wa nyuklia duniani kote kunaweza kusababisha majibu sawia. Mwezi uliopita Urusi na Belarus zilitia saini mkataba wa usalama ambao uliimarisha mipango ya kupeleka mifumo ya makombora yenye uwezo wa nyuklia ya Oreshnik huko Belarus mwaka huu wa 2025. Makombora hayo ambayo Moscow inasema hayawezi kunaswa na ulinzi uliopo wa magharibi yana uwezo wa kufikia shabaha kokote Ulaya ndani ya dakika chache. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na bila shaka una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.